Peter Mwampondele, na kupokea wewe Beatrice Martin Lenga kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika utajiri, ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoziishi sote wawili. E Mungu nisaidie.
Asante, mshangilie Yesu.
Martin Lenga, na kupokea wewe mume wangu Lusekelo Peter Mwampondele kuwa mume wangu niliyekuchagua kuwa na wewe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika utajiri, ugonjwa, uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Ee Mungu, naomba nisaidie.
Shika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu. Ishara gani? Ni kwa ishara gani ambayo itaonyesha kwamba hayo mlioyasema ni kweli, ni sahihi? Asante. Tunaanza na ni ishara ya dhahabu, ni ishara ya kitu cha thamani, ni ishara ya upendo. Upendo wenyewe ni upendo ambao, na ikawe hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shika. Hapo hapo. Jamani, kama unavyoiona pete hii, umeiona pete hii vivyo katika jina la Yesu Kristo. Ninakupa wewe labda Beatrice pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Kwa utakuwa na maneno hayo unayoyasema. Naomba Lusekelo geuka uangalie huku, na Beatrice geuka muangalie mume wako sasa. Wale anapiga mwanaume magoti ni mapepo matupu hayo. Shetani ashindwe na kulegea. Sisi asili yetu wa Afrika ni hiyo. Utainua mkono wako wa kushoto, alafu wewe baba mwanangu Lusekelo utafanya jambo ambalo nimetoka kukuelekeza hapo. Utasema, utamumunya kidogo maneno yako ya utundu ambayo kidogo kidogo mpaka ifike mahali itakapokuwa inakaa kama mimi nilivyokaa hivi, basi utakuwa umemaliza maneno hayo niliyokuambia. Unaweza ukaweka afu nikusaidie kusema maneno yapo, utanifuatisha mimi ili sikusumbue. Uinue mkono wake juu kwa sababu ni mke wako huyu,
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara
kama ishara
ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Si umefikisha baba tayari? Hivyo hivyo sana. Asante sana. Unaruhusiwa kumsimamisha, unaweza ukamkumbatia ukasimama hapo. Unaweza ukamkumbatia, mkapongezana. Hivyo yani. Hamna.
La wewe pia Beatrice utafanya kama nilivyofanya kwa mwenzako. Wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usiokuwa na kikomo na uaminifu.
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa niliyekuchagua na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usiokuwa na kikomo na uaminifu.
Umemaliza, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Unaweza ukamkumbatia tena tena. Hapo ndio tumemaliza. Unaruhusiwa kuniangalia tena. Haya, kawimbo ketu. Sasa hapo mnisubiri. Nyie mtakuja baadaye, waje wale wa Ukaya. Wa Ukaya. Wasogezee mic hapo. Kuna wimbo ule walisema
Unaruhusiwa kuwatunza pia.
olowo olowo Pabitilisi nolusekelo wako wapi wale?
Sheria za wazazi, baba naolewa, mama naolewa. Sasa msimu lazima umtii mume. Mume ni baba, mume ni baba, muheshimu mume wako kama baba yako. Umetii mwenyewe, umekubali mwenyewe, umesema mwenyewe. Ndani ya nyumba kunataka heshima. Kunatokea wewe ni jembe, jembe la familia, umesema mwenyewe. Mungu Baba uliomba mno, nataka niwe na mke, mke mwema anayependezwa nao.
Unaruhusiwa kuwatunza. Si unasikia?
Leo ni leo, Mungu amejibu.
Barikiwa, unaruhusiwa kufanya mambo.
Lusokelo, Lusokelo, tulia, tulia, acha tamaa, acha tamaa.
Safi. Sekelo.
Siku ya wawili tena mmoja Mungu akasaidie ndoa yetu leo, ndoa yetu leo, ndoa yetu leo.
Acha kucheza. Na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na kutangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke. Mnaweza mkakumbatiana tena. Pepo ameshindwa shetani. Subiri kidogo. Na Roho Mtakatifu. Amen. Mnaweza mkakumbatiana tena. Sikia. Sikia. Basi aliyowaunganisha Mungu, hapo hapo tunamaliza kesi. Basi aliyowaunganisha Mungu kwenye hii madhabahu chini ya mchungaji mpakwa mafuta Mtume na Nabii Fadhili Pius Ngoha, Mungu mwanadamu, mimi siweki mwanadamu, wanywa damu na mapepo na majini na wachawi na mizimu ya ukoo pande zote mbili yasiwatenganishe katika jina la Yesu. Haleluya! Leo ni mke halali Beatrice wa Lusekelo, na Beatrice ni mume, ni mke halali wa Lusekelo. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele.
Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Hapo tucheze tena.
Uko single, yuko wapi?
Ni nafasi yangu kuwahakikishia kuwa wanatakiwa sasa ni wakabidhi hii nani cheti cha nini cha ndoa. Wataweka sahihi zao hapa mahali ambako watakuwa hawawezi, tunasaidizana wakati tunacheza, si ndio? Madhabahuni, madhabahu ikitendewa namna hii, kwa sababu hiyo Mungu utasimama na kuwapigania wanandoa pia na wanakamati. Sante, niruhusu neema hii ikazidi kwao kwenye hii familia, kawabariki, wasiwe maskini, wawe matajiri kuanzia leo, wafanikiwe, wabarikiwe. Bwana Yesu, waumbie roho hii njema kupitia jina lako Yesu Kristo. Nimekemea mapepo, ushetani wao wote, na amuru upako na nguvu yako iambatane pamoja na watu hawa. Sante, malaika washuke sahihi, Roho Mtakatifu ashuke sahihi, asimamie haya maneno yote yaliyozungumziwa hapa kupitia hii sadaka. Bwana, milango ikafunguke kushoto na kulia, na hapa kanisani mabinti natangaza kuolewa, vijana natangaza kuoa, na ninatangaza harusi nyingi za kutosha katika jina la Yesu Kristo. Na mlango umefunguliwa tangu leo uliokuwa umefungwa miaka ya kutosha, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Amen.
Jamani, unamwona Lusekelo alivyochagua, sio mrefu mwanamke wanaendana. Chague mwanamke mrefu ana overdose. Usipoacha hela mboga utaliwa na mamwenzi wewe. Sogea hapa tena. Sawa kuacha hela mboga.